Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Mfumuko wa bei waendelea kupanda nchini Ethiopia. Tunapigia kurunzi mapigano yanayoendelea Tigray na mchango wake katika uchumi. Baadaye, sarafu ya Naira yashuka thamani dhidi ya dola ya Marekani siku chache baada ya benki kuu kuwawekea vizuizi wachuuzi wadogo wa ubadilishanaji sarafu. Kisha tunamulika maeneo maalum ya uchumi yaliyotengwa na serikali ya Kenya kwa nia ya kukabili ukosefu wa ajira. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Ethiopia imekuwa ikijitahidi kudhibiti kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini humo, ambapo kiwango chake kiliongezeka hadi asilimia 26.4 mnamo Julai, hii ikiwa ni kiwango cha juu zaidi katika kipindi cha mwongo mmoja. Mfumuko wa bei ya chakula ya kila mwaka umepanda kwa asilimia 32 na shirika la kimataifa la fedha IMF linakadiria kuwa uchumi utapungua kwa asilimia 2 mwaka huu, kiwango kitakachokuwa cha chini kabisa kwa zaidi ya miaka 15. Janga la korona pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoibuka katika mkoa wa kaskazini mwa Tigray mnamo Novemba vimeharibu juhudi za kufufua uchumi. Mwezi Juni mwaka huu, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema kuwa serikali yake ilitumia zaidi ya dola 1 kufadhili juhudi za misaada na kujenga tena miundombinu Tigray. Sasa wachanganuzi wa kiuchumi wanasema kuwa deni la kitaifa linatarajiwa kufikia dola bilioni 60 mwaka huu, ambayo ni takriban asilimia 70 ya pato la kitaifa nchini humo. Awali mwenzangu Lines Mwashigadi amezungumza na mwanauchumi Mtaju Marobe kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na alianza kwa kumuuliza mapigano na mzozo wa Tigray umechangia vipi katika kutetereka kwa uchumi wa Ethiopia. Tumsikilize.
Kama unavyojua uchumi wa Ethiopia unategemea sana kilimo, bidhaa za chakula na kilimo, ambayo inachangia asilimia 40 ya pato la taifa na asilimia 80 ya mauzo ya nje. Sasa mgogoro huu ambao umekuwa ukiendelea wakikutana katika waziri mkuu Ahmed Abiy na waasi wa Tigray umesababisha shughuli kama hizi za kilimo ziweze kuwa affected kiasi kwamba uzalishaji umepungua kiasi fulani, kuchangia pia pamoja na janga la COVID-19 kuchangia mgogoro huo.
Na hii imekuwa na athari gani hasa ukiangalia jinsi mfumuko wa bei ulivyopanda?
Sasa mfumuko wa bei wa Ethiopia unatokana zaidi na utegemezi wa uchumi wao katika shughuli za kilimo. Serikali imeongeza matumizi kwa asilimia 2.5 kufikia mwaka jana, lakini bidhaa za kilimo zimepungua katika soko. Kwa hiyo imesababisha mfumuko wa bei kuwa mkubwa. Ndio maana ukiangalia kwa undani zaidi unakuta mfumuko wa bei kwenye bidhaa za chakula ni asilimia 22, lakini kwenye bidhaa za kawaida ni asilimia 17. Kwa hiyo utegemezi wa uchumi wa Ethiopia katika bidhaa za kilimo umesababisha mfumuko wa bei kuwa mkubwa na kupelekea pia katika kwenda kwenye bidhaa zingine ambazo sio za kilimo.
Na athari za muda mrefu wa mapigano yanaendelea nchini humo kwa uchumi itakuwa ipi? Manake kwa sasa tunaona kwamba rasilimali nyingi zinaonekana kuelekezwa katika mapigano hayo.
Siku zote vita ni mgogoro ni gharama. Na ukiangalia athari kubwa kwa mfano kwenye huu unaona hiyo mfumuko wa bei kwamba serikali inatumia hela nyingi zaidi katika kutatua mgogoro huo, kwa kiasi kwamba hizi hela kwenye uchumi zinaingia hela nyingi kwa wakati mmoja, wakati bidhaa zinapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mfumuko wa bei unakuwa ni mkubwa, ambayo athari zake za muda mrefu ni ndefu. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hali ya wananchi wa kawaida wa Ethiopia, wananchi wa hali ya chini, bei ya vitu imeongezeka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe matumizi yake binafsi lazima hali iwe ngumu. Na ukiangalia kiuchumi pia, mwisho wa siku mfumuko wa bei umekuwa mkubwa kutokana na athari za kiuchumi, kiasi kwamba mbeleni huko itasababisha hata ukiangalia riba za benki kuongezeka, ambapo itazuia biashara kukopa na itasababisha uchumi kudorora mbele siku za mbeleni.
Mikakati imekuwepo ya kuweza kudhibiti mfumuko wa gharama huko Ethiopia, lakini inaonekana haifaulu. Labda shida iko wapi zaidi?
Sasa kwa nchi nyingi ukiangalia hata nchi nyingi, kwa mfano Ecuador mwaka jana ilikuwa inapitia shida kama hii. Kikubwa ambacho unaweza kukifanya kwa muda mfupi ni kupunguza mzunguko wa pesa kwenye uchumi. Hiyo huwa ni hatua ya haraka zaidi, ingawa kwa muda mrefu inakuwa na athari, lakini kupunguza mzunguko wa pesa kwenye uchumi, kwa mfano serikali inaweza kaamua kutoa hizo inaita bond za serikali ambayo serikali inakopa kutoka kwa wananchi ili hela irudi kwa serikalini. Kwa hiyo hela ikirudi serikalini, kiasi kwamba ni kwamba unakuwa na pesa chache kwenye mzunguko ambayo itaenda kumatch na zile bidhaa ambazo zipo, kwa hiyo mfumuko wa bei utapungua. Lakini kwa haraka haraka ninachoweza kuona ni serikali kuangalia namna ya kupunguza hela kwenye mzunguko ili kuangalia athari za haraka za huu mgogoro.
huu mfumuko wa bei kuupunguza kwa muda huu mfupi.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani na kimataifa. Sarafu ya Naira yashuka thamani dhidi ya dola ya Marekani siku chache baada ya Benki Kuu kuwawekea vizuizi wachuuzi wadogo ubadilishanaji sarafu. Haya yanajiri huku serikali ya jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria ikipiga marufuku shughuli za kiuchumi katika jimbo hilo kufuatia harakati za kukabiliana na magenge ya wahalifu wenye silaha wanaofanya mauaji, utekaji nyara kwa ajili ya fidia na wizi wa ng'ombe. Serikali za Uganda na Sudan Kusini zimekubali kufanya doria katika barabara kuu ya Nimule Juba ambapo madereva na wasafiri wameshambuliwa hivi karibuni. Mkutano huo unakuja baada ya madereva wa lori kuuawa na wasafiri wa basi kujeruhiwa na wanamgambo wasiojulikana. Huduma za mitandao na zile za simu zimekatizwa huko Sudan Kusini huku mamlaka husika ya mawasiliano ikijaribu kuwasambaratisha juhudi za kuzima maandamano yaliyokuwa yakitazamiwa kufanyika wiki hii ili kupinga uongozi wa serikali iliyopo kwa sasa. Tovuti ya ufuatiliaji wa mtandao NetBlocks ilithibitisha usumbufu huo. Haya yanajiri huku kukiwa na ripoti kwamba polisi nchini humo wamewakamata wanaharakati kadhaa ambao wangeshiriki maandamano hayo. Na tukiachana na hayo, tuyamulike mengine ambapo uchumi wa mataifa mengi barani Afrika umeyumbishwa kutokana na janga la korona na serikali ziko mbioni katika jitihada za kuokoa hali. Sasa nchini Kenya, serikali inalenga kukuza uzalishaji wa viwanda hususan kupitia maeneo 10 maalum ya ujenzi wa viwanda maarufu kama Special Economic Zones. Mamlaka inayosimamia maeneo hayo imezindua tovuti itakayowezesha kufikia wawekezaji wengi, kuwapa mafunzo na habari zaidi kabla ya wao kuwekeza. Hii inatarajiwa pia kupunguza kiwango cha sasa cha ukosefu wa ajira cha asilimia 7.2, lakini hii itasaidia vipi katika kutoa fursa za ajira nchini Kenya? Sasa awali mwenzangu Lines Mwashigadi amezungumza na Mesha Kimeu ambaye ni kaimu afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya Special Economic Zones, na alianza kwa kumuuliza hatua hii itaimarisha vipi ajira pamoja na uchumi, hasa ikizingatiwa kuwa wanalenga wawekezaji kwa kiasi kikubwa. Tumsikilize.
Ambayo tumezindua juzi itasaidia sana kutafuta wawekezaji ambao watakuja kuanza miradi yao katika Special Economic Zones. Wataanza viwanda mbalimbali wakitumia teknolojia tofauti tofauti ambazo zitaajiri wafanyikazi katika viwanda ambavyo zitaanzishwa na hao wawekezaji.
Labda mtahakikisha vipi kwamba tovuti kama hii inaimarisha uchumi wa nchi na kuleta faida moja kwa moja?
Kwanza nimesema kwamba itavutia wawekezaji wakuje directly waanze viwanda katika mashirika tofauti za SEZ ambazo tuko na 10 ambazo tumegazeti wakati huu. Hao wataandika wafanyikazi wa kuendesha viwanda vyao. Wafanyikazi wa Kenya watapata ajira direct kwa hiyo miradi ambayo itaanzishwa katika ma SEZs. Na kuwafikia hao wawekezaji tutatumia hili portal ama web ambayo tushazindua na ni nzuri. Mwekezaji anaweza kushiriki kupitia kwa hiyo, atuulize maswali tumjibu, ajaze kama ni application hapo hapo, tuifanyie kazi na tumpatie approval ndio aanze kiwanda yake.
Ukikadiria ni kazi ngapi zitakazopatikana kutokana na maeneo hayo 10 ambayo umesema ya ujenzi wa viwanda?
Hayo maeneo 10 ambayo tayari yashakuwa gazetted yako katika sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya, na kulingana na vile tumeona kulingana na wawekezaji ambao wanazijenga hizo sehemu, kutakuwa na jumla ya nafasi za kazi 260,000. Kwa vile hizi viwanda zinajengwa kwa utaratibu, kuanzia mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 7 tutakuwa Tumeunda nafasi za kazi 260,000.
Naam, asante sana Lines kwa mahojiano hayo. Sasa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 chini ya sera iliyopewa jina la wachumi wanawake, serikali ya Japan imekuwa ikijaribu kuongeza idadi ya viongozi wanawake kazini. Tangu kuanzishwa kwa mradi huo, wanawake zaidi wamekuwa wakirejea makazini baada ya kupata watoto, lakini wengi wao hawawezi kujiendeleza kupata vyeo makazini. Je, nini basi kifanyike ili kutumia vipaji vyao vya kazi? Tazama.
Miaka 15 iliyopita Yumiko Suzuki alikabiliwa na changamoto ambayo wanawake wengi huipitia. Je, aendelee na kujiimarisha katika kazi yake au aanze familia? Akaamua kuanza familia, hivyo akawa mama wa nyumbani kwa muda wa miaka 7. Alijaribu kurejea tena kazini, akagundua kuwa ule muda aliyokaa nyumbani umechukuliwa kuwa si chochote kwa yeye kurejea kazini.
Ni kitu kisichowezekana. Ikiwa utaacha kazi yako nchini Japan, basi huwa ni vigumu sana kurejelea nafasi halisi ya kazi yako bila kujali jinsia ya mtu. Ikiwa unataka kurejea kazini, basi utabidi utafute kazi katika duka kubwa kama vile mwanafunzi anavyofanya kazi kwa muda tu.
Ilikuwa ni baada tu ya kujipatia mafunzo na kupata shahada 3 za kitaalamu ndio akapata ajira kamili katika kampuni ndogo. Hivi sasa anafanya kazi ya kutoa ushauri wa kuwasaidia wanawake wengine kurejelea mipango yao ya ajira. Kuna wanawake wengi walioelimika sana nchini Japani. Nusu ya hawa wamekuwa wakifanya kazi huku wakiwa na shahada za vyuo vikuu. Idadi hii ni sawa na ya wanaume, hata hivyo ni chini ya asilimia 15 tu ya nafasi za juu makazini hudhibitiwa na wanawake. Mshahara wastani wa mwanamke wa Japani nusu tu ya yule anaolipwa mwanamume. Sababu kuu ni kwamba akina mama wengi hurejelea katika soko la ajira linalowaweka katika kiwango cha chini kuliko wakati ule walipoondoka. Katika hoteli ya Louvre Shimbashi, Cynthia Usui, ambaye pia alikuwa mama aliyekaa nyumbani kwa kipindi cha miaka 17, yeye huwaajiri hasa wanawake waliokuwa wakikaa nyumbani.
Serikali imetumia pesa nyingi sana kuwapatia mafunzo wanaume wa Kijapani wenye umri wa miaka 50 na 60 ambao hivi sasa wanaziacha kampuni. Ningeliiambia serikali ni afadhali itumie idadi hiyo hiyo ya fedha kwa kuwafunza wanawake, akina mama wa nyumbani ambao wanajaribu kurejea kazini.
Naam, na kwa sasa tutupie ina iwapo ilikupita rais wa mwisho wa mitikasi leo kutoka BBC. Samahani, iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Kwa heri.